Ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Goodluck Christopher, na katika siku ya leo ninakuletea ripoti kutoka katika shule ya sekondari Kibimba inayopatikana wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, ambapo tunaangazia chama cha Scout katika shule hiyo ambao wametuonesha ujuzi walionao kulingana na mafunzo ambayo wamekuwa wakipatiwa katika shule hiyo. Na hapa sasa nisiwe mwongeaji sana, nikupeleke moja kwa moja kwao uweze kushuhudia kila ambacho wameweza kutuonesha katika siku hii ya leo.
Subiri.
Wewe unaweza ukapiga komando leo?
Kamanda Rambo na Kamanda Jeremia Wycliffe Joyce Ndegea, waambie watoto wache nafasi, waambie watoto wache nafasi.
Eh. Ndio. Hebu angalia huku.
Wanasema usijaribu nyumbani, don't try this at home.
Eh.
Usijaribu nyumbani. Ni makomando, ni vijana mchanganyiko, kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne.
Eh.
Safi kabisa.
MC namba moja.
Kidato cha nne, piga kelele kwa skauti yake.
MC namba moja.
Ndio.
Kama hao watoto makomando, mimi mwalimu nitakuwa nani?
Wewe
Mwalimu wa makomando.
utakuwa gavana wa benki.
Anaweza akakanyaga mahali pasipokuwa sahihi sababu anayo
Eh. Wazazi, piga kelele kwa vijana, piga kelele, makofi na vigelele kwa skauti.
Indian Special Forces.
Ndio. Eh, ndo mambo hayo sasa, ndo mambo hayo sasa.
Nani huyo?
Eh, MC namba mbili.
Vidyut Jammwal. Sasa alikuingilia jamaa kwa jina la Vidyut Jammwal, kumbe aliona ile video.
Cha! Akamgonga kichwa
Yani
akamdash na mbili tatu, akainuka akalia, akaamka asubuhi na mapema, visu vikaonekana vitatu na vinne vitano.
hehe, Kahura Murainuka,
Hapo naomba nikae.
Kahura Murainuka.
No. DJ.
Wamama wamejaa huko Koinange wanatega, wewe unakuja kulipa mtoto wa shule Jitako Kahura Murainuka.
Eh. Ah, DJ umenikosha roho. DJ Jandu kutoka mjini HBC, DJ Jandu. Ah, burudani inaletwa moja kwa moja kutoka Simamia TV ikiongozwa na Mwalimu Nuru, mwalimu wa chai na chakula kutoka Mayenzi shule ya msingi. Eh, kabisa. Nasikia walimu wa Mayenzi wana vitabu yote kwa sababu yake. Eh. DJ Jandu, weka mbo.
Nyinyi mnakuja hapa kwa jibu ili kuweza kuleta wamama na wasichana.
Eh, wamekataa hiyo.
Hiyo tabia mtakuja kuacha hizo tabia, mtaingilia.
Hawataki, hawataki. Acha, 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 acha. Acha. DJ Jandu. DJ Jandu, subiri kidogo. Hayo ni ya kwetu, hayo subiri baadaye saa 1. Tulera. Picha lenyewe saa 3 kamili usiku. Ah. Kamanda unani? Kamanda Pitio anapiga picha, kamanda mwenzake. Ndio. Wamechafukwa na sura vijana.
Moto. Chini kuna moto, sema kanyaga. Chini kuna moto. Kuna moto. Usijaribu hii nyumbani, itakutesa. Haya sasa. Haya sasa. Kamanda, wache nafasi. Wache nafasi sasa, tunaelekea kwenye mambo yetu. Kamanda mwenyewe anakuingia sasa.
Sasa tupe vionjo.
Kamanda, tunaomba nafasi. Tunaelekea kwenye
Lakini vijana wa kuishia hapo, na hapa wanatuonesha uwezo walionao wa kuweza kupita hata juu ya kamba.
Tembea, tembea, tembea. Picha la tatu linakwenda. Vijana wanaonesha ukakamavu wa kutembea juu ya kamba kabisa, mambo yanakwenda. Enzi zetu tulikuwa tunatembelea angani bila kamba. Safi kabisa. Safi kabisa. Wazazi piga kelele. Namwona mwalimu mwandamizi. Mwalimu mwandamizi. Baba wa bwana harusi anapita. Mwalimu mlezi, mwalimu Saba.
Sasa komando wa mwisho ndo anamalizia.
Ndio.
Naomba tumwangalie.
Ndio.
Wazazi mtuonee huruma jamani. Mnaona tunawafundisha.
Wazazi, wazazi, wazazi.
Huyu akikukaba
Mnaniangusha. Ndio. Ndio.
Huyo ndo komando wa mwisho.
Komando wa mwisho huyo.
Komando, komando, komando,
Komando, komando, komando, komando, komando, komando, komando, komando.
Naam, vijana pia hapa wanatuonesha uwezo walionao katika kutengeneza zana mbalimbali ambazo zinatumika wanapokuwa katika shughuli zao. Nisiwe mwongeaji sana, nikupeleke moja kwa moja kwao uweze kushuhudia yale ambayo wameweza kuyaandaa.
Kubwa la elimu masafa.
Mmemwona huko juu?
Mmemwona ama mjamuona?
Sasa adui atokee ndo anajua.
Piga kelele!
Amejikalia juu kama askari katika swala zima la ulinzi hapo.
Ndugu mgeni rasmi, tumefika mbele yako kutangaza vifaa tulivyovitengeneza kutokana na ujuzi tuliopewa kambini kama sehemu moja ya skauti, kuwa ni mtu anayejifunza daima na ashindi. Ndugu mgeni rasmi, tulivyojifunza vyote tulivijua na tulipewa zawadi kule kambini, na sasa tumekuja kukuonesha namna tulivyotengeneza hadi tukapewa zawadi. Ndugu mgeni rasmi, hiki hapa ni kiweko cha meza na kiti. Hapo juu panakuwepo msosi, hapo wamekaa wanakula kama kawaida. Tunapokuwa kambini pia hiki kiweko kinatumika kama kiweko cha mlinzi. Usiku anakaa hapo na anaangalia mbali sana. Kwa ni vigumu sana kumvamia mlinzi. Hicho ndo sifa hicho kiweko. Pia pale kuna kiweko cha nini? Cha mabegi. Mnapokuwa kambini mnatuliza mizigo yenu hapo kwenye kiweko cha mabegi. Pia kule kuna kiweko cha chanja ya juu, chanja ya juu. Kile kule mbele ya kamanda Emil. Emil, hicho kiweko cha chanja ya juu kisogeza hapa mbele. Hiyo ni chanja ya juu tunayoitumia kambini kipindi kiskauti tunakwenda kwenye makambi ya kiskauti. Hivyo hivyo kuna viweko vingi hatujavitengeneza kutokana na uhaba wa kamba na mambo mengine kama mengi. Hapo ndo mwisho wa scout yetu komando kwa kukuonesha vifaa hivyo tulivyojifunza kambini na akili yetu tulioitumia katika kutengeneza hivyo. Naomba kuwasilisha.
Haya, makofi kwa makomando jamani. Wapigeni makofi makomando. Msipopiga makofi nitawaambia wafukuze. Ni waruhusu wawatimue? Wahitimu, makofi basi jamani, mwasindikize hao. Mwape nguvu. Makofi, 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 makofi. Komando, komando, komando.
Naam, mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Jina langu ni Goodluck Christopher na hii ni Simamia TV na Simamia.com.